Mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole bwana.
Yep.
Juma Lokole pamoja na Sarah wa Harmonize.
Wanamuita Sala Kipua wa Tanzania, Sala Kipua.
Sara kwa kwamba kifua yake
Si pua yake imechongoka hivi. Na sasa wanamtaniaga eti Sala Kipua.
okay.
Sije
Mara hana pa kuemea, pua ndogo haipitishi hewa, kila mmoja kanaongea lake bwana.
kipua ndogo si ni mambo mazito sana jamani. Kwa anaongea kwake.
Bwana, Juma Lokole katuletea hapa bwana picha ambayo Sarah aliweza kuiposti akiwa na mwanaume. Sasa Juma Lokole hapa ameenda kumfichua huko, alafu na kumleta na kuandika kwamba najisikia kucheka lakini sijui nacheka kitu gani jamani.
Na sasa Juma Lokole aga si mnafiki mnafiki hivi yani akiona
Si ndo anamnafikia Harmonize hapo.
Okay.
Anasema najisikia kucheka lakini sijui nacheka kitu gani.
Sijui nachekea nini. Sawa.
Anasema sijui ndo wazimu unaanza taratibu. Anasema ngoja nicheke mara ya mwisho. Akasema dada kampata Van Damme. Dada kampata Van Damme. Komenti za watu hapa ni nyingi. Aunty Ezekiel akaja akasema da
Juma.
Juma, unasema kwamba acha umbea. Unasema kwamba ningeumia kama angechukuliwa na Wasafi, bora karudi huko kwao.
Kwa hiyo ile tetesi za kwamba asivi Sala kachukuliwa na watu wa Wasafi, alikuwa yeye na Ken, kwamba sivi Ken ndo anamchukua, si Ken ndo mzigo wake.
Walisema yuko na director Ken.
Alikuwa anaumia sana.
Huyo akasema kwamba walijaribu kumvuta ila huyu katumia akili kuwatolea nje. Anajielewa sana tofauti na mama Tipotipwa.
Tipo tipo nani?
Si Paula nali Kajala.
Kajala. Mama tipo tipo. Tayari sana.
Sasa kwamba Tipotipwa akili zake ziko kwenye makalio.
Kwa maana yake, kwa watu wanaamini kwamba mipango ya Kajala kutoka kwa Harmonize ni ya Wasafi, na mipango ya Sara kuachana na Harmonize ni, yani Sara na Harmonize kuachana ni mipango ya nani?
Mipango ya Sara si ndo alisemaga ni huyo huyo nali, ndio maana demu wake wanamnani, ndo Harmonize na akaja akasema kwamba tumpige chula teki sijui ndo sijui eti kwamba na demu wake tumgongee ndo anayempiga mchula teki.
Na nini? Demu wake tu mna nini ndo wanayempiga chura. Piga. Kwa maana yake walifanya ni wenyewe wale wale.
Sijui unavyonionea donge, ujue sijui hauna makeke, sikia kwa sikia nini, nipate shule.
Ukisikia nini? Kuimba ndugu yangu ni changamoto. Kwa maana yake Harmonize kumbe anaweza kawa anaamini hawa watu ni watu si watu wazuri. Kwamba akipata mwanamke wenyewe na wenyewe pia wanatumia nguvu kwenda kumtoa.
Si ndo anasema na demu wake tumgonge ndo anayempiga chula teke. Sijui nini wanamuonea donge. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mzungu mwenzie walau bwana, kwa sababu kwamba Arnold Schwarzenegger huyo, kwa sababu kwamba maskini kaamua kurudi kwao da, kwa sababu kwamba hapo kwenye Van Damme. Huyu mwingine anasema kwamba huyu Juma Lokole sio mzima jamani, kwa sababu kwamba du, mbona Van Damme, kwa sababu kwamba bora amerudi uzunguni kwa wazungu wenzie, Bongo ataishia kwamba Bongo ataishia kumchuna tu, hawana shughuli naye hata kidogo.
Watu washasikia kwamba ana pesa, kwa hiyo lazima kidogo unaenda pia na unajiwekeza kwa kutaka pesa. Na vijana siku hizi wanavyopenda vitonga, wanavyopenda miteremko. Sala mimi nakupenda kabisa, mpaka anakuwa analia, kumbe anataka tu pesa zako, mwisho wa siku anapita kushoto kulia.
Hapa mwingine anasema kwamba na Van Damme wake, lakini akili yote ipo kwa Konde Boy.
Harmonize ndo alimwacha? Ndo kulingana na maelezo ya Sala kwamba Harmonize akawa alikuwa bado yupo na Kajala, yupo na Kajala, yupo na kina Wolper, lakini kipindi tupo wote. Harmonize akamwambia sasa yeye alikuwa anaenda nje, anaenda kwa Italy miezi, anakaa miezi mingi, tena akirudi tena sio kwamba atakaa tena muda mrefu, tena akifika anakwambia tena narudi.
Miezi mingi.
Sasa wapi na wapi mimi nitaendelea kufurahia maisha gani hayo sasa?
Kwa.
Inafika unachoka.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba si ulisema mnamiliki WCB au umemwacha tayari? Kwa sababu kwamba Juma usinichekeshe mimi jamani. Kwa sababu kwamba kwani huyo sio mwanaume Juma. Mtu akipenda mtu, kwamba mtu akipenda mtu yeye ndo anajua kampendea nini huyo mtu.
Kwa mwache.
Kwa sababu kwamba Juma Mungu anakuona, lakini kwa sababu kwamba fuatilia mawasiliano ya mtu wa karibu bila yeye kujua.
Kwa sababu kwamba hana lolote, hiyo picha umeedit. Huyu mwingine anasema kwamba tena Schwarzenegger kabisa. Kwa sababu kwamba si ulisema kapata mtu wa WCB wewe, kwa sababu kwamba tucheke wewe wote mwaya, na mimi nimecheka mpaka nimekojoa. Mwingine sasa kwamba kuna mtu kaniandikia huku WCB nimecheka jamani. Wanasema kwamba mwacheni jamani yale maisha yake. Afu inavyoonekana sasa hivi kamemove Kasara.
Kasala ya akana akataki shobo. Kalilizwa kalifanyeje, lakini sasa talaka si hajapewa. Talaka yake hajapewa
Ya anataka apewe taraka ili aweze kudai vitu vyake vizuri.
vitu vyake. Aise, hapa moto hapo, kama ana vitu vyake vingi, halafu ndo akaja akasema sasa mimi nahitaji unipe talaka, afu nahitaji na mimi kila mtu achukue
Afu nasikia hiyo kitu ameshang'ang'ania.
nani mwamba Sala kwamba anahitaji talaka.
Sara. Yaani anataje taraka ili apate vile vitu.
Of course, maana kishapata talaka ameniache mwenyewe. Kanipa inaweza pata talaka, sasa mimi tunataka tuende kwenye kugawana vitu.
Kwa hiyo inawezekana Sara anashindwa kuchukua hata ile gari yake kwa sababu labda hata aliandika makabrasha ya jina la Harmonize.
Harmonize hapa si upendo.
Kwa hiyo ndio maana Harmonize linadunda nayo tu.
Unajua mapenzi.
Linambebea Kajala nini? Yeye analialia kule lakini lenyewe ni
Anakula nini male baba anaendesha hiyo ndinga, sema sasa anakula.
anachukua alikuwa anaendesha.
Baba shakuonekana nayo bwana, nayo kutoka alikuwa nao siku moja na anakula mdogo mdogo, yuko peke yake.
Yuko peke yake.
Anasema hapa fresh, maisha yanaendelea, gari ya shemeji. Kwa maana yake siku kwamba ndo talaka hizi hapa. Ukashangaa Konde Gang wanaanza kugawana mpaka wasanii. Ibra nenda hivi, nani Angela njoo huku. Bichi baba nenda huku, Kili njoo hapa. Mpaka na wale mashabiki zao kina Mwijaku njoo kwa Sala, na nani nenda huku. Wote Dr. Kumbuka nenda kwa Harmonize, huyu njoo huku. Kwa hiyo tumegawana kitu sawa sawa. Maisha yanaishia hapo.
Hapa mwingine akaja akasema kwamba Sara mwenyewe mbaya, pua kama nguruwe, na huyo mwenzie aliye naye hapo ndiyo saizi yake kabisa. Wamepoa, hawana mbele wala nyuma, ala hamshtui kaka yetu.
Hainishtui.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba si ulisema anatoka na mtu hapo kambini kwenu na ukampa sifa kibao, leo hii imekuwaje tena anaonekana yuko na mzungu mwenzi?
Mara Kenny, kwa sababu Diva naye aliandika hicho kitu kwamba nasikia yuko na Kenny wa WCB. Lakini sasa mbona tena leo hii tena mzungu mara Van Damme.
Sasa kwamba alafu mjomba Nchumali kajifanya mchora tatuu kwamba kajifanya kuchora tatuu ya Sara baada ya kuachana na Kajala. Wanaume nyie ni wanafiki.
Hivi kachora tatu
Ana tatuu ya Sara kwenye mkono, kitu kama kwenye mkono.
mkono. Ile najoga ni mamake. Ile ambayo naonaga hapa sura ile kubwa kubwa.
Kuna sura na jina, kuna jina.
Okay.
Kuna jina Sara.
Okay.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.